Bale, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV online, kwa pamoja tukupashe kwa siku ya leo. Uko nami Kudra behind the camera ikiwepo Lamin the MVP. Bila kusahau hapa ndo TV yako janja sana. Kama ndo the first time natembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, umetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Na siku ya leo tukiwa tumetembelea maeneo ya Kariakoo, sehemu ambapo kuna mishemishe nyingi sana. Ni kasoko kadogo tu lakini kana mishemishe nyingi. Na kuja kupiga story moja mbili tatu na wafanyabiashara hapa, tutakwenda kupata ile kidogo kufuatana na gisi biashara vinavyotoka hapa. Ukiangalia kuna wauza dagaa, dagaa wa Kigoma, dagaa wa Mwanza, wanauza nyanya, wanauza vitu tofauti tofauti. Na kwenda kupiga nao story moja mbili tatu bana, kama ndo the first time tena umepitia hapa bana, fanya kama umetisha hapo na fanya kushow love kwa mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok, Instagram, utakuwa umehua. Hii hapa TV yako janja GPS, ukiwa nami Kudra nyuma ya kamera ambaye anatufanya tunaonekana hapa akiwa ni Lamin the MVP. Twende kwa maswali kwa wafanyabiashara hapa. Eh bana, geuka nami hapa kwanza kidogo kidogo hapa nipige story moja mbili tatu na sister, lakini bado akiwa bado anaongea kwenye simu. Ngoja tusubiri kwanza amalize kuwasiliana na mtu wake, twende kupiga naye story moja mbili tatu. Sawa. Tunaenda moja kwa moja kwa maswali kwa wafanyabiashara, nikiwa nimekuletea hapa mbele yako ya screen yako ama jicho la Simba, mmoja wapo wa bimdada ambaye anafanya biashara yake hapa, tunakwenda kuishi naye kwa siku ya leo. Habari sasa dada, uko poa?
Salamu. Ndiyo.
Labda soko letu kwa siku ya leo kwanza ikoje?
Yaani soko iko vizuri sana kabisa, tunamshukuru Mungu, biashara vinaendelea vizuri kabisa.
Labda ni mojawapo ya biashara gani ambavyo vimetoka sana kwa siku ya leo?
Dagaa za Kigoma na tomate.
Dagaa za Kigoma. Hivi kwa gisi ambavyo ushafanya biashara kwenye soko yetu hapa ya Kariakoo, labda pengine unaona wakaaji wa hapa kwetu Kempo wamependelea sana vitu gani kuja kuvinunua hapa sokoni Kariakoo?
Yaani dagaa za Kigoma, nyanya ndore na nyanya maji pia. Ndio wanapendelea sana.
Labda wanapendelea sana.
Ndiyo.
Labda kwako hapo nyanya, kwa gisi ambavyo umezipanga hapo, umezipanga kuanza shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi?
Kuna za 4,500 na za 4,200.
Umoja wapo changamoto ambazo unazozipitia kwa soko letu hii hapa.
Ah, sijana changamoto yoyote kabisa kweli.
Hujawahi kuibiwa?
Bado.
Hakujajitokeza wizi wowote wa hali yote ile?
Bado.
Unaitwa nani vile?
Adriana, jina maarufu Mama Gloria.
Una Mama Gloria.
Ndiyo.
Hivi kwa kumlea mtoto wako Gloria na kufuatana na hii kazi yako hivi kwanza, unamwachia mtu kwa nyumbani wa kumlea au vipi kwanza?
Ndiyo, ana mlezi, dada yake yupo.
Ana mlezi.
Ndiyo.
Una mtoto mmoja?
Wawili.
Wawili. Eh bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu na Gloria hapa kufuatana na biashara zake kwa gisi zinavyotoka na gisi anavyopata mone kufuatana na gisi gani. Ukiangalia hapa anauza dagaa, anauza nyanya maji zile pale, kuna limao, kuna pilipili pale na kuna vitu tofauti tofauti. Bana, hapa TV yako janja sana, ikiwepo ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Ngoja niendelee kupiga story moja mbili tatu na wafanya bi. Yes sir, bana, tupo kwenye meza nyingine hapa nikiwa nimekuletea mojawapo wa bimdada ambapo anajishughulisha na kazi zake hizi kuuza sabuni, kuna sukari pale na kuna sabuni za unga kama vile Omo kwa lugha ya hapa kwetu. Tunakwenda kuishi naye kwa siku leo. Ishi na sisi hapa hapa ndio GPS. Unakuaje kwanza?
Safi.
Uko poa?
Ya.
Mishe vipi?
Siko sawa tu.
Unaonaje kwanza siku yetu ya leo na soko letu inaendeleaje kwanza?
Haiko sawa.
Labda sabuni hapo shilingi ngapi kwanza?
Sabuni. Hii hapa 2500, hii hapa 3500, afu hapa 5000.
Stili waya hapo.
500 tu.
Sukari.
1000.
Katika vitu vyote hivi hapa ni vitu gani ambavyo vilishatoka kwa haraka zaidi kwa siku ya leo?
Sukari.
Sukari. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwanza kwa wateja wako kwa siku ya leo ambacho kile kitu ambacho umekuja wanakipendelea sana kuja ukinunua?
Ya. Ah, sijajifunza kitu.
Umejifunza kitu chochote?
Ya.
Umeanza biashara yako toka mwaka gani vile?
Au mwaka huu.
Mwaka huu hapa.
Eh.
Labda ni changamoto zipi kwanza unazipitia kwenye kazi yako hapa?
Changamoto. Changamoto ni ya vumbi tu.
Vumbi tu ndio inasumbua.
Eh.
Au kwa sababu ndio tupo wakati wa kipo?
Eh. Eh.
Hongera sana. Unaitwa nani?
Debora.
Hongera zako. Eh bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu na Deborah hapa ambapo anafanya kazi zake ya kuuza sabuni, kuuza sukari na stili wa ya. Inakuwa bana, nipo kwenye meza nyingine hapa nikiwa nimekuletea mbele ya screen yako ukiwa ni mama fulani hivi hapa ambapo anajishughulisha na mambo mengi mengi. Tukiangalia hapa kuna soda tofauti tofauti na kuna sukari, kuna bidhaa tofauti tofauti. Naenda kuishi naye kwa siku ya leo. Habari sasa mama?
Salama, marahaba.
Shikamoo. Labda unaendeleaje kwanza?
Salama.
Biashara zinaendeleaje?
Nashukuru Mungu zinaenda kidogo, afadhali kidogo kidogo.
Afadhali kidogo kidogo.
Eh.
Labda ni baraka ipi ambapo umeiona kwa siku yetu ya leo na soko letu ili hapa?
Soko ya leo ina nafuu kidogo sababu hata sukari zinaenda, soda zinaenda pia pamoja na sabuni.
Umeanza kazi yako toka mwaka gani hapa ya kuuza biashara?
Nimeanza hizi biashara zangu sasa hivi na mwaka mmoja na nusu nimeianza.
Labda ni mafanikio yapo unayaona?
Mafanikio ipo mdogo mdogo sababu watoto wakosi hela ya Mwanza. Na mimi kadhalika.
Labda ni mojawapo wa gharama zipi ambazo huwa unapitia sana kwa kuilea familia yako nyumbani?
Kwa gharama ipo, ile gharama yenyewe inahitajika ni gharama ya kulea watoto. Ila gharama sio nyingi kwa sababu na Napitia changamoto kidogo ambazo najishughulisha nazo. Kwa hiyo napata ile kidogo kidogo hela ya mwanzo watoto wanatumia nyumbani.
Hapa naona kuna vipande vya sabuni, labda pengine anavyo ni shingapi shingapi?
Vipande vya sabuni kuna vya 1500 na 600.
Kuna sabuni ya unga hiyo hapa.
Sabuni ya unga 500 kwa 1200.
Hongera sana mama.
Asante.
Unajisikiaje kwanza kwa kuwa tumetembelea soko yenu?
Na karibuni tena kwa kututembelea soko yetu.
Hongera sana mama. Unaitwa mama nani?
Mama Vero,
Mama Vero. Ya, kuna kitu kingine kinaendelea hapa kambini. Vitu vinazidi kupanda bei na wanabiashara mnazidi kupandisha vitu bei, labda shida ni nini?
biashara kweli inazidi kupanda bei, ila hatujui inategemeana sasa hivi kasi nini. Lakini kwa upande wa sabuni sasa hivi watu wanatakiwa wajue upande wa sabuni. Sasa hivi misi inapanda bei. Kwa hiyo mafuta inatakiwa ipande bei na sabuni, mafuta ya misi ndio yanatengeneza sabuni. Na sabuni zinapanda bei kutokana na nini? Na msimu ambao tulionao.
Na msimu ambapo tulionao.
Ehe.
Kuna shida nyingine ambapo imejitokeza siku hizi hapa, kuna baadhi ya soda hapa tulikuwa tukinunua 500 ila kwa sasa hivi ni 600. Shida iliyotokea hapa ni nini?
Hapo sasa shida yenyewe mimi sijui kama shida ni shida gani ambayo inajitokeza kwa sababu ya vitu kupanda bei.
Naona unachambua visamvu hapa.
Aya, nachambua kisamvu. Aya, nachambua kisamvu.
Yes sir. Bana, nashukuru sana bana. Nyuma kamera hapo akiwepo mtu mbadi ni Lamine aka the MVP. Ukiwa kwenye ile media yako janja sana GPS, kwa pamoja tukupashe bana vitu kama na hivi hapa ambavyo vinazidi kuendelea katika soko yetu hapa Kariakoo. Ni kasoko kadogo ambako kana mishe mishe nyingi sana, na nimeona leo nikutembeze hapa, labda pengine tujue changamoto za wafanyabiashara ambapo wanapofanyia kazi zao hapa. Hebu tusogee kwa mbele tupige story moja mbili tatu na watu wengine. Ukiwa nami Kudra, nyuma kamera Lamin aka tukiwa pale pale Kariakoo, nikiwa nimekusogeza upande wa mama ambapo wanauza mboga mboga kama vile mchicha, tembele, kuna nyantole pale, na kwenda kuishi nao, labda tujue changamoto zao na wenyewe zikoje. Kama unavyosikia hapa mama anakaribisha wateja.
Karibu kaka, unataka mchicha?
Hapana, nakuja tu kuulizia maswali kidogo kufuatana na biashara yako. Habari saizi kwanza.
Salama kwema.
Uko poa? Wema, wema. Mama nani vile?
My dear.
Dada, mchicha unatokaje kwanza kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo soko ni mbaya sana kwa kweli.
Labda changamoto ni nini kwanza kwa siku ya leo mpaka soko imekuwa ni mbaya sana?
Tuelewi jamani.
Mnashindwa kuelewa. Labda uhaba wa pesa.
Kama ni uhaba wa pesa.
Labda pale ambapo mnakwenda kurangua mchicha wenu kule ambapo mnapoutoa, mnaurangua kwanza kwa gharama shilingi ngapi vile?
Gharama kubwa, bei zimepishana, tunarangua kwa matuta. Unaweza ukakuta kama ni matuta 10, anaweza kuwekea 120,000, 110,000 au laki, kufuatana na biashara ilivyo na mchicha wenyewe ulivyo.
Labda kipato kwa kila siku inakuwa ni shilingi ngapi kwako vile?
Hali ngumu. Hapa naweza nikanunua mchicha, naweza nikaenda kule nikanunua mchicha 20,000. Naweza nikauza 5,000, 7,000, soko ikiwa nzuri, wote 20,000 unaweza ukaisha.
Kwani umependelea kujishughulisha na kuuza mchicha, hujapenda kuuza tembele?
Mchicha ndo biashara yangu, nimeona inanifaa.
Hongera sana mama. Ila umependeza.
Asante. Thank you.
Hongera.
Asante.
Haya bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu na wamama wauza mchicha hapa. Kama ulivyosikia hapa kuna baadhi ya changamoto wanazipitia kwenye kuuza mchicha wao. Bana, kama unavyoona hapa kuna watu wengi, kuna wanaouza mchicha, kuna tembele, kuna nyanyantole. Tumebahatika kupiga story moja mbili tatu na mama mmoja tu, ikiwa ni ile media yako janja sana JPS TV, kwa pamoja tukupate. Yes, bana, tupo upande mwingine hapa, tupo kwa wauza nyama hapa. Kama unavyoona hapa kuna nyama ya nguruwe, nakwenda kupiga naye story moja mbili tatu hapa. Hebu mcheki jamaa fulani hapo, kuna nyama zingine hapa tayari zimeshakatwa, tunakwenda kujua kipato chake kikoje kwanza. Labda pengine anapitia changamoto zipi kwenye kuuza nyama zake hizi hapa. Inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Uko poa?
Mishe vipi?
Safi.
Kazi inaendeleaje kwanza kwa siku ya leo?
Kazi iko poa kidogo.
Iko poa. Labda kwa siku ya leo nyama ambazo zimeshatoka hapa ni kama za shilingi ngapi vile?
Kwa siku hii asubuhi kushatoka kama nyama ya 30,000.
30,000. Kwa siku zote inakuwa ni hivyo au vipi?
Kwa siku, kwani kwa siku hapa tunaweza tukatoa laki kwa siku moja.
Labda changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye kazi yako hapa?
Changamoto napitia changamoto ndogo ndogo tu ila sio nyingi.
Tuelezee basi hizo changamoto ndogo ndogo unazozipitia.
Mimi naweza nikaacha mtu hapa. Sasa kuacha kwangu mtu hapa utakuta amepima nyama vibaya, kumekosekana 5,000, 10,000. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tuambie mojawapo hasara ambazo unazozipitia kwenye kazi yako.
Kwenye hasara ambazo nazipitia kwenye kazi yangu. Yaani
Ama tu inakuwa hiyo hapo unakuta mtu kapima vibaya au nini?
ndio hivyo tu.
Labda pengine ukiangalia kwa upande wa hapa kwetu kempu, walaji wa nyama nguruwe ni wengi au vipi?
Nyama inaenda sana kabisa.
Inaenda sana. Umeanza toka mwaka gani vile?
Mimi na wiki moja hapa.
Una wiki moja. Katika Wiki kimoja ambacho ushapiga hapa, ni mafanikio yapi ambayo unayaona mbele?
Mafanikio ni mengi.
Mafanikio, tuambie kama moja wapo mafanikio ambayo unayaona. Labda ushajenga kibanda huko nyumbani au vipi?
Nishajenga nyumba na hivi na
Ushajenga nyumba. Hivi tukiangalia wewe bado mdogo sana. Bana, hongera sana. Unaitwa nani?
Naitwa Oscar.
Oscar. Eh bana, huyo hapo ndo Oscar ambaye anafanya kuuzia watu nyama hapo. Kama unavyoona hapo kuna nyama tofauti, kuna nyama ambazo zimeshakatwa, kuna zingine pale ambazo bado zimening'inizwa kule juu, na anasema kwamba changamoto ambazo anazopitia ni kufuatana na gisi akiacha mtu hapa anakuta amekata nyama vibaya. Labda hizo ndio changamoto ndogo ndogo tu anazozipitia, lakini kwa sasa hivi kipato anakiona na ana ndoto za kuja kufanya vitu vikubwa huko mbele, na kuna vitu ambavyo anaviona huko mbele kama vision yake huko mbele. Ulikuwa nami Kudra, behind the camera kiwepo mtu mbadi Lamin the MVP. Eh bana, hapa ndo JPS TV, TV yako janja sana. Kwa pamoja tukupashe kwa kila siku. Kama ndo the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, umetisha zaidi kwa uhakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Pia usisahau kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.